Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtizamaji na mfuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannaul Islamia, twakukaribisha katika ukumbi wetu hunu, tukiwa leo tutasoma somo la asma ya faslul khamis, fannul asma ya faslul khamis. Bismillahi rahmani rahim. Ad-darsu thalithu, hili ni somo la tatu. Al-asmau, majina. Al-asmau, majina, na katika lugha hii ni habari. Al-asmau, haya ni majina. Takdiri yake hadhihi al-asmau, mubtada imeondoshwa. Bismillahi rahmani rahim. Hanutul haddadi, duka la mfuaji vyuma, duka la mfuaji vyuma. The blacksmith ndio haddad, anaitwa blacksmith. Mibradun, sofa ama tupa. Mibradun ni sofa ama tupa, kizungu yaitwa file, hata Waswahili wengine wanaita file. Mibrad, tupa ama sofa ama file ni kifaa cha kutilia makali panga ama kisu. Kiko kama chuma alafu kiko na vistari vidogo, basi unasugulia panga ama kisu na zinaingia makali, ndio tupa ama sofa ama file, ama pia kizungu jina lingine aitwa chila. Mithqabun, mithqabun ni keke, keke ama drili. Drili ni kifaa cha kutobolea, hushika hivi, kuna vya zamani na vya kisasa. Kizungu yaitwa perforated, perforator ama perforated. Misalun, misalun ni chapasi ama patasi. Chapasi kwa Kiswahili cha Kiamu ama patasi kwa Kiswahili cha Mombasa na kuendea mbele. Kizungu yaitwa adjustable blade. Adjustable blade ni kifaa cha kuchongea na kuweka sawa mchongo. Kama mahali umechonga wataka kuweka sawa, unatumia katika kuchonga maua ya kitanda ama mlangoni, katika ile milango ya zamani. Midkhanatun ama pia yaitwa rima, rima ama adjustable blade. Midkhanatun, kebe la moshi, kebe la moshi. Ukenda mijini kuna mahali uchomwa nyama choma, alafu pametengezwa kijumba kisha pana sehemu ya kutokea moshi, ile ndo midkhanatun. Ama kuna baadhi ya nyumba pia jikoni wametengeza sehemu kisha pana mahali hutoka moshi, ile ndo midkhanatun, sehemu ya kutokea moshi ama kebe la moshi. Kizungu yaitwa chimney ama smoke stack, smoke stack ama pug hole. Misannun, kinoo. Kinoo ni hicho hapo, pana picha ya kisu na kijiwe. Hicho kijiwe ndo kinoo, kifaa cha kunolea. Kunoa ni kutia kisu makali ama panga. Kile sehemu cha kutilia makali ndio yaitwa kinoo. Kizungu yaitwa grinder ama grinding machine ama razor strop. Minsharun, msumeno maarufu, saw ama hand saw kizungu. Katifatun, piki. Piki ni ile inayopatikana nyuma ya mlango, mlango kwa ndani, mlango loki yake ya ndani yaitwa piki.
Milango ile ya zamani pana mbao hapa na mbao, kisha pana kibao ambao kinapita kinashikana na kibao mwenzake, ndo mlango hauwezi kufunguka, ndo huitwa piki. Ama wengine hutengeza bao kubwa wakaweka katika mwanzo wa mlango na mwanzo wa mlango, fremu na fremu, wakatengeza kibao kisha utia mbao kubwa hapo. Sasa ile bao linalotiwa ndio piki, lakini kuna hivi vidogo ambao vashika katika shata ya upande huu na shata ya upande huu, wakaweka sehemu pana tundu alafu pana kibao ya pita ama chapita, ndio huitwa piki. Kizungu yaitwa brace. Mismarun, msumari. Katika picha hapo tumechorewa screw na bolt, kumaanisha haya misumari, kila misumari ina jina lake. Tuliposoma mismarun, wengi twaelewa ni ule msumari wa kutilia katika mbao na kugongea vifaa kama hivyo vitanda, lakini kuna msumari wa mabati una jina lake, ni tamrini ukazengewa itwaje? Kuna hii hapa picha na kilichoandikwa yani havioani, ni mfano tu wa msumari, lakini kuna mismarun raisiyun, kuna mismarun mulaulabun ambao ndio inaitwa bolt. Sasa hizi hapa ni bolti na screw. Kwa ufupi tutafasiri msumari, lakini majina yake haswa ya hizi picha ukazengee yaitwaje? Ni mismarun raisi ambao ni kingpin, ama ni mismarun mulaulabun ambao ni bolt. Sasa hapa upande wangu wa kulia, upande wangu wa kushoto ni bolt, upande wangu wa kulia ni screw. Nadhani umeelewa. Kwa hivyo usisome mismaru ukafikiria ndo tafsiria hizi hapa. Tutafasiri msumari. Na pana mismarun swaghirun, mismari midogo ile ya inaitwa kizungu prig. Kirun, kiriba. Kirun, kiriba. Blower, kizungu yaitwa blower, kifaa cha kuvuzia. Hapo ndani panaingia upepo, alafu unafanya namna hii, panatoka katika huo mdomo hapo mbele. Hapo mbele pana kitu kama mdomo, panatoka upepo. Kama unataka kuvuzia moto, basi moto unawaka vizuri. Minfakhun, pump. Minfakhun, pump, air pump ama tire pump ama blow pipe maarufu ya kutilia teri la baskeli ama la gari ama mpira upepo. Sindanun, sindanun ni fuai, fuai hilo la chini hapo ambalo ni la kugongea chuma ambacho kimewekwa hapo juu, unagonga mpaka kinakuwa sawa, ima kama umetoa katika moto wataka kutengeza, ama kiko tu chuma cha kawaida wataka kukitengeza shakli fulani, lile chuma ambalo lagongewa pale juu yake ndo fuai, ambao kizungu yaitwa anvil ama ni hiyo anvil ama big iron, big iron ama anvil. Kamashatun, koleo. Koleo ni kama pliers, hukolea, hutolea kitu ambacho kimeshika pale wataka kukitoa, ndio aitwa koleo. Kizungu aitwa nipa, ama pia kwa majina mbalimbali ni aina ya pliers. Milzamun, milzamun ama mulzamun, waweza ukasoma kwa njia zote mbili, kwa kasiri na kwa dhumma, Ambayo jamii yake ni malazim. Jiriwa, milzamun, jiriwa. Jiriwa ndo hicho kifaa cha kutia chuma ama kifaa pale katikati ukakifinya ama ukakizuia ama ukakibana kwa ajili ya kukifanyia shughuli zako za kiufundi ambao wahitaji kufanya. Kizungu yaitwa tide and binding machine. Tide machine ama binding machine. Mitrakun, nyundo, hama. Na hizi nyundo pia ziko sampuli tofauti. Kuna hiyo hapo katika sindano, nyundo yaitwa kibuyu, kibuyu hiyo. Na kuna hii mitrakun, nyundo ya yaitwaje, ya mason, nyundo ya mason, nyundo ya fundi. Kuna nyundo ya fundi na nyundo ya kibuyu. Jaalana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa, atupe siha, atupe ikhlas na tawfiq. Mwenye dhiki Allah amuondoshee. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.